Unspoken logic kwa mama wanafanya nini? Wanalia na
Wanalia
Wanalia na kushaga meno.
kushaga meno. Sijui kama umenotice nimefanya hivi. Yaani ndo waone ring yani, unaona?
Ring.
Hii ring fulani.
Hiyo ni petco ama ni ring?
Si nikipetko hii.
Hiyo ni ya nini? Inakuwaga ya?
Hiyo gemstone ni gani?
Sijui tu nimepewa na babu fulani akaniambia vaa
Oh.
Inafunga majini.
utapata mali.
Nyota.
Steve Ovosti hapo.
Huwa nakuombea watu.
Jina ni Hotmess KE, jina Biggie, we jua your girlfriend's favorite ex.
Hapa hivi ni Kiri Rosewall.
Wallahi wallahi.
Yeah, that's what's up.
Na mimi ni makanga wake.
Toa mguu hapo.
Ukisema mimi ni makanga wake.
Mimi naitwa Manase. Nafurahia kuwa hapa tena tena na tena.
Man.
Karibuni sana. Unajua umenikumbusha ule msee mwenye alikuwa anabonga.
Yeah.
Akasema ati mi mamangu, mi napenda mamangu sana, nataka nipiga mamangu. Bila mamangu siwezi, nampenda sana mwa mama. Msee akamwambia ati na unasemaje? Mimi nasalimia mama yako.
Nasalimia mama yake.
Some real shit right there.
Yeah, man.
That was badass. Otherwise mko best.
Noma sana, yeah.
Mimi niko
Umekuaje ndugu yangu? Hotmess, karibu sana tena ndugu.
Mazee
Wewe, sasa wewe ni resident.
kidogo kidogo siwezi kosa tu shares hapa
Yeah,
Hapo sawa.
kama zile za Kenya Pipeline.
kweli, yeah. Bana, patron.
Mi nashukuru nyi kuniita hapa hivi.
Karibu sana. Good job man.
Unajua it goes a long way hadi mimi kujenga brand najenga currently.
Nice.
Hot Mess. Okay, wasi probably hawajaielewa, but Hot Mess is a brand.
Aha.
Ukisikia nikipiga hiyo introduction hivyo, nataka the next time unaisikia, so unajua.
Itakuwa aha. So iko like uko social media nini?
Iko gram, utaipata Twitter, but siko active hivyo.
Ah, nice.
Facebook usingoje kunipata.
Ah, okay.
Yeah.
Facebook hapo pia majenzi siku hizi hampendi Facebook rada.
Lakini niliona Facebook huwezi monetize kama unatumia majina za nickname. Lazima ikuwe formal names.
Oh, for real? Wasopata do Facebook? Mungu wangu.
Mingi sana.
Mimi nadhani mimi huuzaga tu vitu za second hand huko.
Hata mimi Facebook naijua juu ya marketplace.
Hata mimi marketplace tu nini, alafu tena kukumbuka birthday za wasee.
Lakini
Kai kumbe leo ni birthday ya nani?
Na kupok.
ala.
Wacha nimwambie. Wewe kwanza wewe uko ipo. Unajua baada ya Facebook ikianza, wewe unakuza kumbuka Facebook ikianza.
Niliingia Facebook 2015.
Only Facebook oh, 2015.
I think 208.
28. Me I think hata mimi hiyo 28 207. Ikiwa mpya, buda unapiga picha hivi. Ni walapas.
Mi alafu unajua mimi kwanza zangu, mi niko na backup ya picha zangu zote za kutoka hiyo enzi mzee.
Bana jo.
Ilikuwa ni wewe, Penseli, Supra.
Nilikuwa najiitaga Manase wa Harian anarefuka.
Wa?
Manase wa Harian anarefuka.
Na narefuka.
Anarefuka.
Oh,
Juu nilikuwa na shinda nikienjoyiwa sana vile mimi ni mfupi, so ilikuwa tu nini.
Dream is still valid.
Lakini kuna picha moja ndio ulikuwa umepiga yenye, ulikuwa unakaa kuitwa Odhiambo.
Lakini unajua hiyo siku ni hizo siku sasa. Hiyo siku sasa, hiyo siku ni hizi siku za 2025, 2035.
Hiyo ndio ilikuwa luku. Hiyo siku wallahi.
Utakuwa ukiangalia hii pod bana unasema mimi ndio nilikuwa navaga hivi mzee.
Mimi ndio nilikuwa nabonganga hivi bana.
Jo, jo. So niko evolve tu.
Si uongo. So Facebook huko ipata poke. Hiyo feature ya poke.
Sikuwa naitumia, alafu hiyo time ilikuwa in and out school.
Po.
I think Facebook,
Poking.
Oh, poke a friend.
I think Facebook yako support Facebook.
Aha.
Ni kama vile wewe umekaa miaka 20 ngapi ndio upate kikombe? I think it's the same thing.
Buda cheki.
I think ni 22 ama ni walikuwa 22 years.
Unajua unabonga hivyo buda.
So ni same thing.
Unajua sasa ni karibu ni mawiki tu. We juzi tu, juzi hapa.
So
Unajua vizuri sana man, the last time ilipata ni hata namba 2. We nyamaza.
Ni the first time, ni the first time wamepata chance ya kutweet Arsenal
Achana umbwa.
Jo, email nini?
has won. First email, Facebook.
Ya kutokea parade.
Jo, so
God damn.
Na hizo vitu mlikuwa mnafanya parade ni
It's the first time.
pia maybe sasa the next app itakuja
kuwaga ni.
Haya.
na poke, atapoke mtu.
Wacha na wewe hata siwezi kuongelesha like you are beneath us. Nashindwa kuangalia chini. Wacha tuendelee.
Champions of Europe, you will never sing
Hiyo
Sana.
that.
So acha nikwambie. Wewe ulipata tubidi.
Tubidi nilipata kudownload mangoma nini.
Ulipata tubidi lakini ulikuwa bado mdogo ni.
Kitu yenye hakupata ni to go.
Nilikuwa primary bado.
To go, to go, to go.
Hiyo hata sijui ni yani.
To go ni
To go
God damn.
gani?
ni basically WhatsApp on
Ilikuwa WhatsApp ya sasa yetu.
Wacheni hizo.
Ilikuwa inaitwa to go.
yenye ilikuwa natumia, hiyo ilikuwa kwa Symbian na BlackBerry.
Ya ilikuwa blue.
Hizo operating systems mbili hiyo time.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa to go, alafu before to go kulikuwa na Waptrick.
Hiyo sa Waptrick.
Ilikuwa badass games.
Si hata games Waptrick ilikuwa ya kudownload vitu safi na pia
We see you, bro.
Vitu
music.
We see you, mzee.
na majif.
Tunajua Waptrick ilikuwa ya nini.
Ah, ah.
Sisi si wadogo hivyo.
Watu walikuja wakaharibu Waptrick mbele mbele. Waptrick ilikuwa ni ya music. Kwanza ukisikia wewe kwanza uliwahi sikia Binti Kiziwi ikiwa sasa kwa Waptrick?
Waptrick ilikuwa badass.
Bana. Tululu, tululu.
Ikiwa kwa mimi nilisikia ikiwa kwa CD.
Ah, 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 ah.
Cheki George.
Kama safari ya mapenzi.
Mtu wetu wa lights, patilishia Manase hapo hivyo jacket.
Niko tayari kuianzisha nawe. Ni nini jo mzee?
Nani?
Patilishiwa jacket.
Ni nini jo?
Go, yani mlitaka to go.
Juu ya magoti.
Kama mapenzi
Nyinyi mnafaa kuwa wazazi sahi. By now ni nyinyi wazazi. To go.
si uongo. Mi saa zingine mi kwanza hata nikikuja hapa nilikuwa pata mmeweka ngoma fulani.
Aha.
Bubblegum Rhythm. Si ngoma kama Bubblegum Rhythm nikiwa kwa gate. Nilikuwa nasikia tu nianze hapa tu.
Bana.
Hapa
Kuzikwenda.
Enzi zake. Wewe unasema tunafaa kuwa wazazi na watoi wetu wanaenda kuwa wazazi.
Usisahau wewe ni mzazi wa mtu.
Walai.
What do you mean?
Bala.
206, 206 mi nilikuwa mimi bazenga already.
Aha.
Like nishajua tao, nishajua F2, nishajua like 206 mi nilikuwa najua naingia tao alafu
Mi hata mi 206 najitoa town najipeleka Ocha na narudi. Ocha, si like naenda Ocha narudi 206.
206 wewe ulikuwa class 1.
Hata siwezi ongea.
Gani buda.
Sitaki wanisome miaka yangu hivyo, but mahali 206 nilikuwa.
So rika yetu ni wazazi already.
Eh, bana.
Like parenting ishaanza, isha kick.
Bana jo.
Na wewe sasa hebu imagine, so mtoi wako utamuita nini juu sahii naona Jaden zimeisha.
Definitely not Ian for sure.
Jo, kuna by the way umenikumbusha msee fulani alikuwa anasema ati mamillennium mnakuwaga na ujinga sana. Mbona unaita mtoi jina ya mbaba ati umemuita Bernard?
Ian.
Imagine katoi kadogo kana jina yake anasema anaitwa Bernard.
Mazee.
Christopher.
Gideon.
Okay, Christopher. Unajua nikigrow, unajua nikigrow nikiwa mdogo.
Gideon.
Christopher, Chris ndo
Christopher.
ilikuwa Jaden ya hizo enzi.
Chris.
Nikiwa 2000, the year 2000 huko, 2001, 2002. Bro, 2003 ulikuwa ukiitwa Chris, we umetoka ubabini. Ukiitwa Aaron. Juu Aaron ungesikia rahisi rahisi.
Harun.
Haikuwa rahisi.
Yeah.
Kina Steve ndo tulikuwa wengi huko.
Michael.
Steve, Brayo.
Brayo, Oti.
Brian.
So wewe utaita mtoto wako aje? Naweza penda kujua millennials mtaanza kuita watu hii aje sasa.
Mimi naweza muita jina zangu za Kisapere mbili.
Neymar.
Yeah.
Oh, umerudi tena back to the roots, which is nice.
Hivyo. Na nisahau hiyo story, yeah.
Juice, mbona anapewa jina ya Kilami?
Moto moto.
Ati mbona anapewa jina ya Kilami?
Jina ya Kilami ni ya nini?
That's a good one by the way. It's okay. Yeah, we don't need it. We don't need it.
Na actually hadi millennials wengi hufanya hivyo, unapata mtu yeye anaitwa Zawadi, Zawadi Njeri, hivyo like ni majina fiti.
So which means sahii wewe huwezi ita mtoi wako kitu kama Steven.
Jina ya Christian name hiyo ndo simpei roho safi. Na hadi yangu mjue nikipiga PhD hiyo ndo natoa ya kwanza.
Oh, unaibadilisha.
Hiyo.
Oh, lazima ukuwe PhD. Si unaweza toa hata sahii.
Doctor so and so.
Oh.
Sasa hii sitaki kuitoa, haina reason. But hiyo time you have to address.
Unataka tu kuitwa Anthony.
With a TH.
Niite tu Anthony. With a TH.
Unataka tu kuitwa oh.
Anthony. But
By the way, lakini unajua kuna there's a very amazing scholar I met somewhere. Alikamigi shughuli fulani tulikuwa na ni huko Somali. I think alidedi, may so rest in peace, yeah. But huyo mse alikuwa so smart na alikuwa pan-Africanist. So alikuwa anauliza, "What's your name?" "Steven." "Why Steven? Why not Ochieng Ouma? Why not Ochieng Otho? Why Steven?" Akamwambia, "You know, Steven was a martyr in the Bible." Akaambia, Oh, so Bible. How sure are you it's true? Maybe somebody came with that name.
Yeah.
Who knew Stephen that those days there were like no Stevens in Middle East.
Yeah.
There's no Stephen right now in Middle East. Like, how did you get that name?" Niko like, "Hey, maybe you should ask my parent."
Inaweza kuwa ni hadithi za kale.
But ni kweli aliuliza swali poa juu wenyewe rada hizi majina zetu.
Mi niko na best.
Kama upenda jina yako Mungai, mi huonanga ikiwa badass than nini, Manase.
Mungai. Than Manase.
Mi niko na best neighbor.
Unajua Mungai kidogo kidogo, unajua Mungai kwanza inamaanisha nini?
Mogoda.
Zi, Mungai ilikuwa ni ugonjwa, inaita ni mumps.
Ah, oh, nimeacha.
Sasa we endelea tu kupenda jina yangu, ni kama nilikwambia napenda Wadho.
Although unajua although funny enough ni although inamaanisha nini?
Kifo.
Kifo.
Sasa unaona Mi niite tu Manase, mambo ya Mungai achana nayo juu
Mrembo napenda ni kifo.
Oh, sawa.
sasa.
Nimegua sikujua kumbe ni ugonjwa.
Ni ugonjwa, ni kufura mumps. So nilikuwa napataga, and then hiyo time walikuwa na believe ukiwa na mumps Ni kama ni msee wa ile ng'ambo ingine amekurushia.
Eh.
So, unajua kwa Wasapere clans zilikuwa zinagawanyishagwa na marive. So msee wenu akiwa mgonjwa, mlikuwa mnamchukua mnampeleka place moja, mnasema, "Hey, watu wa ile ng'ambo, chukueni mungai yenu," hivyo madesign.
No, mamadas.
Ikashika mzee wako akaona, "Eh, na hii jina ni mada."
Hata yeye alijikuta, si hata yeye alijikuta akiitwa tu hivyo, eh.
Okay, fair enough.
So, 206, nataka kuwapea story ya 206.
So,
Nimekumbuka chenye nilikuwa nafanya.
All right.
Nilikuwa navunja mkono na mguu same time tukiwatch Rey Mysterio.
Oh,
Reso ilifika mahali kabaniwa keja yetu.
Juu ya kuwe kujivunja.
Na mzae alikuwa amejam. Hiyo ilikuwa imemkasirisha. Anashangaa mbona yeye akatazwe kuwatch reso. Yeye ni mtu mkubwa.
Oh.
Oh, mimi nadhani ati juu ya bili
Juu
Kwani hakuwa anajua ni uongo?
yako ya OC. Mzee wako ni Gen Z tu basi juu.
Juu kitoi hapo kiliruka kutoka hiyo stingo ya Rey Mysterio. Sijui kama unakumbuka.
619.
619.
619.
Nimeifanya niko juu ya sofa, niko huko juu. Katoi mazee kanataka sijui aje. Ta ta ta.
So hey, nye basi hiyo ni 206.
Hiyo ni tu si hiyo ndo
Wazee wako walikuwa shaanza kuwa soft. Juu mi 206.
Ungecheza kando ya mzazi wewe.
Eh, mi na budai ilikuwa ni ngori. Mi hata mi sikumbuki vile budangu alikuwa anacheka.
Walai. Eh, si uongo, si uongo, si uongo.
Eh, juu ilikuwa ni ngumu. Eh, mi siwezi kaa hivi chini kwambia ati huyo msee anacheka kaa budangu. Eh, sina recollection ya
Noma.
Eh, huyo mza eh.
nini. Eh, huyu jamaa alikuwa tu amenibondeaga tu 24/7.
Homework tu ndio story.
Eh, kwa namba ngapi hiyo? So, for example umekaa mtu namba 2. Mbona si 1?
Eh.
Like amebonda tu hivi.
Eh.
Ukikuja tu 1 uko na how many marks? 370. Mbona si 400? Like he always demanded something.
Eh,
Na huyu jamaa alikuwa tu amevunja tu. I think sasa ndio naona tu, na nikiangalia sana Steve sasa ndio muonaga wasee wamechange lifestyle. Like naonaga Steve akicheza na watoi wake.
Mm.
Mi the only person nimecheza na yeye hizo madesign ni kukaangu. Na ni juu kukaangu sasa yeye alikuwa soft, yeye sasa alimoja yeye ashamaliza kulea.
Eh.
So yeye anaweza kuspoil vile anataka.
Eh. Eh.
Eh, ni kukaangu lakini
hata sikuspoil, ni ile kumiss tu watoi.
eh, so mi
Umekuwa mzazi before unairelive kinostalgia hivi.
sikumbuki budangu akiwa msoft hivyo. Na nadhani hata tunge like sasa budangu angejam juu amekaziwa kuona TV.
Oh, eh, eh.
Wewe ni wewe hautaiona TV tena.
Eh.
Sasa unajua ilikuwa a rule in the house.
Yeah.
Eh.
Hadi yeye alifeel kulipa hiyo bill juu hii shit, hii stuff ikihappen hako kwa nyumba.
Eh.
Lakini anaitwa mtoi wake ako hosi.
But lakini
So hadi yeye kuforgo hiyo kuona reso hadi hakuwa na issue but
Mm. Si nasema uko na hiyo plasta tu yako hapo, mamshipi bado unaziwai ajab.
yeah, eh. Buda, ningekuwa nimevunjwa ingine.
Eh, hii sasa ingekuwa sasa uko kwa ambulance.
Like plasta uko tu hapa.
Unaona vile mzee uvunja mkono yote mbili hivi.
Eh. Eh.
Eh, nakumbuka kuna boy wetu manze.
Aliweka miguu na mikono juu.
Nini? Nikidigress, huyu jamaa alianguka kwa shimo ya maji.
Aha.
Akavunjika mkono zote hapa. So yeye alifungwa hivi. So alikuwa anakaga hivi hosi tukienda kumcheki. Kumbuka hizo madesign.
Ule ni nani kwa Bible alikuwa akiinua mkono wase wana win?
Moses.
Ilikuwa ni Moses,
Ule mwenye
Eh, ilikuwa ni
ali
alishikiliwa na Joshua.
Moses, eh.
mlikuwa mnamuita tu Moses.
Eh, jo amekaa tu hivi, eh.
Juu mi unajua kitu moja, mzae wa mi I think niliwaambia mnaongeaga na msee alidedi akaamka. Mimi madhangu alinimada bana.
Eh. Eh, usha resurrect.
Juu unavurugwa. Madha alinikanyagaga shingo.
Hmm?
Eh, buda ni videvu.
Eh.
Hadi mwenyewe anacheka juu na yenyewe nimekuua buda, unaona?
Eh. Eh, jo.
Ilikuwa ni videvu.
Yaani unakandwa, ukilia ni ngori,
Eh.
Eh,
na usipolia
Bado ni
ni ngori pia.
unajifanya kichwa ngumu, eh.
ngori.
Mm.
Sasa usikii, sasa ilikuwa ni balance ya both.
Eh, na akikuuliza swali unamuongelesha, ukimuongelesha unaniongelesha kaa nani?
Bana.
Unanijibu kaa nani?
Wewe na ukinyamaza bado ni videvu.
Usha ushaidandia slap ikienda kukuwai.
Eh, si ndio, ikashika bahati mbaya.
Unajaribu kuniua, unajaribu.
Kuna tu slippers imeachiliwa tu hivi.
Acha babako akuje.
Kwanza madhangu alikuwa anasema so kwa Kisapere ni tutavaa nguo moja na wewe leo.
Ndivyo. Eh.
Ehe.
Sasa akisema togwe kile mwe naye. Sasa ukisikia tu hiyo mzee.
Eh.
Alafu madhangu alikuwa anachapaga mzee kama hujakula.
Ah, ah.
Ah.
Ai. Kwanza uingie. Si kwanza sasa noma noma ni ulichelewa kuingia.
Eh.
Eh.
Kwanza mzee, kuna mzee nimeona akisema ati yeye hakuwa na curfew.
Ah.
Mtaa alikuwa gasiete mahali. Unaenda wapi? Kuna mambo ya curfew ni usitoke.
Eh.
Sasa madhangu alikuwa anakuongojeaga, alafu unajua unakuja tu kama umeparara tu obvious.
Si uongo.
Mm.
Eh.
Kuja bafu mara one. Alafu sasa hiyo matime slippers si ya nini? Slippers si ya ati slippers ni luxury
Ah, hizi sana.
Si pata pata ni
bado.
Eh.
No, like si kitu unavaaga ati
nyamoga.
Ovyo ovyo.
anytime. Kuna time madhe anakutolea na zinafichangwa tu zinatokaga tu matime.
Eh. Eh.
So hiyo siku
Kaka, umenikumbusha mbali but sawa, eh.
unaoga and then sasa kulikuwaga na fireplace.
Mm.
Unaekewa kuni moja hapo ukanyange.
Eh,
Ukanyage hapo uwarm sasa Kisosi.
Udishi.
Eh.
Sawa, no contest ndes. Ukienda tu kumaliza tu hivi unaona tu slippers imewekelewa hapo hivyo. Fwa.
Let the games begin.
Kid.
Umeshiba. Unajua ukisema hapana food unaongezewa
Unaongeza.
Unaongezewa.
mpaka ushibe tu kitu.
Wako polite wako.
Sasa vita, sasa hapo ndo unapigwa kitanzi, unasikia ile kitanzi ile wololo ya ile.
Omondi Timon.
Oh, bas.
Wewe ndio.
Mimi I think madhe, yeah, story ya food iko like madhe ulikuwanga umeduma kosa ni wewe na wewe hapo.
Ndio hiyo.
Budo unasikia. Alafu madhe sasa venye umesema ati umejaribu kumpiga, amejaribu kupiga ukashikia mkono.
Unamzuilia.
Eh.
Mi sasa yangu nilieka mkono hivi. Mkono zetu zikagongana hivi pa.
Yake ikaumia.
Ikakuwa umenivunja mkono. Unaona? Hata sasa hii na kifani ni madhe watch podcast by the way. Anaambia Steve hapo naye ulidanganya. Mam sasa hiyo sema ni uongo. Ali mkono zetu ziligongananga ti. Nilikuwa napigwa na nini? Nilikuwa napigwa na kiboko.
Ulikuwa ushapita?
Alikuwa amevunja kiboko mahali akaeka chini.
Ulikuwa high school?
Ushaonanga venye si kwa high school. High school tulikuwa tunapigwa.
Primary.
High school sasa unajua ushakuwa bazenga kidogo.
Ukisha circumcise madhe wako.
Unaweza nikanyaga balls but mbao ni so ukiwa high school si madhe anakukanda, sasa ni mzae.
Ni mzae.
So umegraduate, unaona?
Sasa ni mzae. Na si na unajua mzae akuchapi ni kukandana mnakandana.
Eh.
Hiyo sasa ni uko na dent, uko na black eye.
Na mzae ndakwambia. Sawa, wacha sasa tuko kwa madhe. Ziko tuko kiji. Madhe akaweka nini?
Hiyo sound effect ni noma.
Madhe akaweka kiboko chini.
Aha.
Anasema inaonekana Steve umekuwa mkubwa. Sasa niko class 6 huko. Sasa sikupigi na kiboko. Tupigane.
Ay, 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 ay.
Mkandane sasa.
Kill him.
Oh, no, no, no.
Buda, nilipigwa tu kikungfu. Na madhe unajua pia alikuwa madhe si mbigi, ana mwili bigi, mwili ndogo. Alikanyaga meza kama amenikanyaga buda kwa ukuta.
Flying kick sio.
Madhe nimekanyaga huko hadi kama mlikuwa mnacheza Mortal Kombat mkiwa wadogo.
Aha.
Buda ilikuwa Louis Khan.
Finisher.
Finish. Nilikanyagwa hapa, nilikuwa na hiyo staff umeita hiyo ya Mungai. Nilikuwa na Mungai hapa for one month buda. Imefura hivi.
Mumps.
Nika mbuzi imeumwa na nyoka.
Ay, usikii siku hizi uja.
Madhe mzae akaambiwa unajua sasa ukipigwa na madhe akuweke dent atakuwa lenient kwa mzae, mzae akuje, ungempiga hivi, umempiga vibaya sana. Lakini kama mzae anaona hakuna dent kwa mwili.
Hakuna ngori.
You didn't do a good job. Wacha mimi nimweke dent ndio madhe sasa aseme, umempiga sana.
Wachana na yeye sasa, muhurumie.
Mzae sasa mimi alichukua kamba akaninyonga buda. Niko tu hapo.
Buda kungekuwa na Child Protective Services ke.
Ai, tungekuwa mzangu angekuwa conductors. Unanyongwa na bed sheet buda, hata si bed sheet ile curtain inafunika room yao na room yetu.
Pazia.
Ninyonga hivi buda, niko tu hapa. Madhe ndo akapiga nduru.
Alikukanyagia hadi.
Nasikia mtoto. Akania na bado nafukuzwa jo, nimerushwa nje.
Na madhe given that chance bado angekuvuruga mbaya sana.
Madhe sasa si ndio saa after hiyo story. Lakini Steve ulikosea. Na alafu akaanza kunikanda. Lakini sasa juu niko siko sasa sili. Lakini nimezoea kumadwa chuo high school bado.
Ushazoea.
Nyinyi ndo mlikuwa wase wa mwisho kupitia mambo kama hiyo.
What? Bro, unajua hata kitu umetaja high school nikakumbuka kitu fulani nilikuwa nasikia juzi. Ulimaliza form 4 lini?
2021 April.
2021?
Around hiyo matime tu pia.
Oh. Mlikuwa mnavaa trousers zinakaaje?
Grey.
Grey.
No shape.
Eh.
14 inch wide. Mguu moja 14 inch.
Unaweza tosha miguu mbili ndani.
Unajua sisi tulikuwa tunafukuzwa chuo juu ya kusilimisha matrao.
Oh.
Eh.
Nakumbuka hiyo ngori?
So si by then ndo ilikuwa ishaanza kuingia.
Skinny jeans.
Lakini kwetu tulikuwa tunajua.
Unafukuzwa ama unararuliwa?
Saa hii watu hii wanafukuzwa juu trao ni baggy sana.
Uongo.
Wallahi Mungu moja. Wallahi Mungu moja, hata ndo fashion.
Na si mashule wetu wangefurahia sana.
Sio nilikuwa nasema.
Aje.
Sisi mpaka tulikuwa na form ya stapler. Design yenye umepiga stapler lakini ukiona moda akikuja kuna vile unaipiga trrr,
Unapiga step kupatana na moja
Unaivuta.
inarudi tu form. Sasa hii watu wanafukuzwa chuo ati wewe ukasilimisha hiyo trao ni baggy ajabu.
Mimi hata nilikuwa navaanga t-shirt bila, hakuna t-shirt, ni collar tu na tie, lakini t-shirt haiko ndani.
Hata socks ilikuwa ile stripe ya blue na white ndio iko hapa. Kuna alafu ndani uko na ankle socks hivi.
Lakini haina socks.
Juu sasa hii si lazima ufue.
So
Hii unaweza pigaga nayo tu.
Term mzima.
hata talking
Hii ni hata mzima hii.
Ni shin guard, inaitwa shin guard.
Hii ni hata mzima.
Naona kameramani pale unashtuka watu kuvaa socks, watu
I think
Ai.
wanapiga mwili home to home.
hiyo trend ni si tulianzishanga.
mimi hata sijaiosha blanketi
Mtu
Ya mabagi.
tangu nikuwe high school.
form 1 hadi form 4 mtu haja.
Nani ashaiosha? Wewe uliosha high school blanga?
Mimi niliosha,
Blanket.
Blanket
nilibeba home, nilibeba home ioshwe.
Blanket. Ai, si aje.
High school. Hata mimi sikuiosha. Kuanzia form 1
Inachafuka, mwana
Nilibebanga home.
hadi form 4.
inachafuka nalala hapo 3 hours pekee.
Hadi ile siku yenye madhe nikileta home madhe aliingiza kwa maji. Akaitupa.
Inatokanga ikiwa brown.
Unajua mimi sikuwahi jua blanga inaoshwa.
Hadi blanket.
So ma
Hata mimi.
Watu hawakuwa wanaosha.
form 1 tu ndio, form 1 ndo blanga zao zilikuwa mpya, na blanga ikioshwa utaoshaje tatas juu ilikuwa imeraruka raruka, na hiyo imeraruka ndio best.
Alafu unaosha ujifunikie na nini?
Eh.
So sikuwa iosha mi
Na mimi kwanza nimesoma high school miaka ngapi?
miaka 6. We yako basi ni veteran.
I think
Hey.
Na towel sasa.
hiyo ya trouser, hiyo ya trouser, hiyo ya kufua. Hiyo ya kufua kwetu, the reason hungefua ni 'cause itaibiwa.
Oh, yeah.
Uta roast kwanza mattress pia. Mattress nakumbukanga mono mazee. Nimekuja na mattress nono fiti kwenda class kurudi. Buda sikuwa na mattress.
Oh, as who? Na we ni form 1.
Form 1 nilipata kama mattress kengine sasa like unatafutiwa sasa kaulimi.
Form 1 analalia ulimi. Ulimi.
But hiyo ya trouser best yangu hiyo ni si hadi tulianzishaga tukiwa high school, cause mazee hakuna vile huyo mode atakuwa ananirarulia trouser kila day.
Lakini
Juni bagi. Oh, Juni slim.
Like umeslimisha. Si ndo si umeslimisha, amerarua ya kwanza, kesho akuja ararue.
Oh.
Si tufanye aje tuache kushindana?
Ala.
Mimi navaa kama Tupac, trouser bigi.
Baggy.
Hadi wa leo sijaiacha kuzipenda.
Ndio maana Earth Boys na Earth Girls ni wengi, unashangaa.
Na unaivunja.
Kuna na Earth Boy.
So watu wa kuvaa mangosko.
Earth boy ni, Earth boy ni. Oh, flare.
Oh, mimi najua Earth Girl, mimi niko na Earth Girl fulani.
Ziko. Walai.
Eh.
Ukienda nini, ukienda Sarit wamejaa
Uvaga
Na waogi.
machali.
mavitu zingi like akifika mtaa ni anatoa like analianga kama nini.
Wacha kitu. Jumi si Earth kitu bana.
Yeah.
Mimi sijajua kuna Earth Boy, najuaga Earth Girl peke yake.
Ama
Juu Sarit wamejaa, naonanga wamevaa maflare big hadi nauliza hao si wanafagianga party.
Lakini sahi fashion ya sahi ni baggy pants.
sikupenda, ni high school ilifanya wasee wavae hivyo.
Lakini talking about that, yeah.
Kujua difference ya millennial na nini na Gen Z ni nini.
Na Gen Z ni juu si tu,
Ndio maana Bien anasikika sana hivyo kwa anavaga hizo marepete repete eh.
oh, juu anavaa hizo juu ni Earthman,
Mazee mi hadi hoodie yangu ungepata nayo. Hoodie ilikuwa inabidi kwanza tumevuta mkono hivi.
juu ni big.
Hoodie inafika huku bro. Na hiyo ndo design tu.
Buda nafaa nianze naonekana nitakuwa naenda na Earth boy nini Sarit.
Mi uzuri nilikuwa mnono, so nguo zilikuwa fitting.
Eh.
Oh, zilikuwa fiti.
Yeah.
Bro, unajua sasa saa hii nauliza venye sisi tulikuwa tunaishi hiyo lifestyle high school, na it was very rare kuchoma system, yeah. Of course tungechoma, lakini kitu tu ulikuwa unachomanga ni ile building yenye ikuwagi occupied. Huwezi choma dom.
Eh.
Dom ilikuwa sacred.
Eh.
Dom ilikuwa bro, dom kulikuwa gadi na prayers huko. Dom kulikuwa na huko, hiyo ndio home. Like umechapwa na mode huko unaambiwa, ah, huyu mwalimu amenipiga. Wacha mimi niende home, unaenda dom. Unaenda unalala, si ndio? Dom ilikuwa very sacred place, una doze nini?
Eh.
Hapo ndo mngebongea story ya madem. Hadi unaambiwa, ai, hujai doze na mdem. Uko like, walai sijawahi.
Bana.
Msee anakwambia sasa hadi mnaanza hadi kuzama nini inaitwa nini?
Mattress.
Asi mattress.
Hao ni wakuzama
Sanduku hizo hiyo. So unaanza kuonyesha unafaa umshike hivi na sasa umenyonji hapo na msee ameshika ameshika box.
box yake.
Amewekelea tu bedsheet ushambao.
Baya. Ati mdem amechalia amevaa bedsheet hivi.
Sasa
Eh.
Uko like, kai, huyu ni mdem, sitaki kumuona.
yetu tulifunzwa na boli ya rugby.
Juu ulikuwa ai, hiyo ilikuwa next.
Venye unafaa kushika boli ya rugby. Jegi, haga.
Allah.
Hivyo sasa ndo tulifunzwa mambo ya wasichana na watu wako wabigi kutushinda.
Yo.
Mafothi wewe uko mono.
Okay, ina make sense lakini juu ball yenyewe unafaa ushike hivi.
Entertainment.
Lazima ndo uweze kurusha either side.
Entertainment ya kwanza si tulipangishwa line na ukuta ya multipurpose hall. Hebu jifunze kusuguliwa. Unasuguliwa na ukuta mazee. Like,
Which is very nice kwa sababu
eh,
hakukuwa na like ulikuwa unafunzwa how to be a man, yeah, na how to usianze matabia zingine za ududu, unaona, at the same time.
they used to go even further.
Oh,
Kukiwa na funkies, fodhi wako yule mnakwanga close atakuchukua na akuchukulie msupa ama akurushe ndani ya mbugi ya wasupa.
ah, very nice.
Kama una blushingi, we blush, we jua kudeal na hii mambo mapema.
Hiyo ni poa. Hiyo ni fiti.
Na iko fiti, na I think ilifanya tusikuwe wa soft sana.
But sasa hiyo
Sasa sahi, sorry.
sasa story nyinyi mlikuwa mna ban macho.
Of course mazi.
Na ilikuwa ni nini? Noma ilikuwa inatoka wapi?
Kama hiyo ya trouser, hiyo kushinda ukiraruliwa, and then msee amekuja na system yake tofauti, mmezoea kuwa na matrouser skinny, viatu maclarks, matods nini, and then anataka nyi wote mvae tafi. Hiyo kitu una change culture ya msee haraka. Wacha kucrack culture haraka. Songa polepole, songa mdaglis. We ni mgeni,
But Ukiwa in a controlled environment where si democracy, juu chuo haikuwa democracy.
Umesikia, wazazi, umesikia?
Si unafanya kitu yenye unaambiwa tu.
But sa unaona, ani wanaume 1600 hapa hivi, lazima democracy work,
Kwani you're there for a very short time.
True.
cause kuna hierarchy already. Umse si ati ni fala, umse ni A student, sindo? Utambeba aje kama mandizi ya jana? Itabidi umemconsult pia akuambie yeye anaona aje, juu yeye si fala.
Unaona pia principles Kitu nilielewa na principles.
Unasema consultation. Hiyo ndo kitu yenye haikuwaga na public participation tukiwa na public participation.
Unaona Venye principal wa day school ata nani akienda national school atalemewa.
Suggestion.
Okay, sijajua.
Like iko hivyo, like ni kama culture ya Culture ya nani ya wase wenye wamezoea kukaa pamoja, wanaonana daily, si same na venye msee anapatananga na msee daily, venye wanabebea na akili.
Culture shock.
Huyu ni mtu mwenye mamake anamuadvisingi daily, so wewe kumwambia afuate masomo
Hiyo si mambo yake.
ni kitu rahisi, like auhemi kama mtu mwenye tayari ashafika chuo, aliongea na mzazi 3 months ago, wewe umeng'ang'ana kumwongelesha hapo, so mambo tu ni
Asha detach na ile parenting, una parental comfort. Sasa yeye ashaanza kujijua, you know, I can be on autopilot. Na alafu kuna kuwaga na kitu inaitwa Kuna kuwaga na kitu inaitwa mass hysteria.
Na maisha inasonga tu bado.
Sawa? Pia chuo hukuwa na hiyo.
Ama mob psychology.
Mob psychology pia chuo hukuwa na hiyo. Ile design ushai notice mkiwa chuo na muamue kufanya kitu, mnamwanga mnafanya, yani lazima ihappen.
Ni hard, ni hard mentality.
Hebu nikuulize Steve, like ni nini, ni decision gani ushaimake ukiwa seko yenye ina affect life yako sahi positively?
Positively. Niliamua jo kusoma. Nikifika form 3 niliheartbreakiwa, ni form 4 niliheartbreakiwa na mdem. Niko like motherfucker, umdem anaweza nifanya hivi. Alinicheza jo na form 1.
Nakumbuka ulilia.
Check your story.
Hata alilia.
Wa.
Si ulilia?
Hadi lakini unaona
Ulikuwa form?
Steve ulilia.
ile design, wacha nikwambie ile design unaambiwa na
Steve
Ulikuwa form 4?
machali.
ulilia.
Ah, so form 4, ma form 4 wote.
Ulikuwa form? Wewe ulikuwa form?
Nilikuwa form 4.
Ulitokwa na form 1.
Form 1.
Na form 1.
Na ukalia.
Ah, we umbwa siku. Kwa nini serious? Lakini sasa nililia yenyewe.
Si unaona, huyu jamaa alilia.
Na unajua kulia iliingilia wapi? Wacha nishow mali nilililia. Naona nachukia jo nini juu ya hiyo. Juu huyo mdem nilimpenda sana. Nachukia mademu wa hiyo shughuli juu wa hiyo area. Huyu mdem alikuwa form 1, nilikuwa form 2, sawa?
Eh.
Tumepelekana form 1, tumepelekana form 2, tumepelekana form 3.
Yeah. Hey.
Sawa? Mimi nikiwa form 4 yako form 3. So unajua ukiwa form 4 umdem best zangu juu unajua saa mi ni mzito. Mambo hiyo dem yako alikuwa funky. Na huko funky alikuwa na fla na fla. Na huo msee ni mimi nilimuintroduce kwake juu ni msee neighbor. So nilikuwa namwambia huyu anaitwa fulani neighbor. So unajua si ndo wasee wa Nairobi, si ndo ma cool kids.
Yeah.
Hufai kunyang'anywa mdem, alafu mimi ndo nilikuwa na kifaa, ilikuwa ni kifaa safi, sawa?
Yeah.
Umchick ati tukiwa ati naambiwa sijui walikuwa na
Kiss.
Shughuli yao.
wana kiss wanapiga mashughuli bana.
Onyango shika dem. Sukuma. Yeah.
Ati kwa basi ya chuo nakuja kuambiwa kwanza ni form 1, ma form 1 walikaa wakaambia bro, ni msee amekosea heshima.
Aha.
So nikiwa hapo kwa choo tumekaa jo mavijana ma form 4 tuna plan vile tutapiga ma form 1.
Aha.
Kwa nini kitu kama hiyo inafanyika? Maboy akaniambia iza iza vosti iza iza. So hiyo iza iza buda machozi
Machozi.
Hiyo ndo inafanya ngoli.
kangu na ni form 4 buda. Unajua venye hiyo kitu hadi wa leo mavijana huku nikumbuka nayo.
Ni mbaya.
So ndio nilikuwa
Buda form 1 tuliwatandika. Ilikuwa ni mono lakini ilikuwa monolization, si tawe sasa ni viboko. Kwa nini?
So ndio nauliza na wewe ni decision gani ulimake seko yenye ime affect life yako sahi?
Nikaamua kusoma.
Aha. Kuna mingi mazee. Kuna mingi nili decide kufanya German. Hiyo nisaidia saidia once in a while. Nilikuwa drama. Hiyo ndo ilinipeanga confidence ya kuwa on camera hivi. The funny thing I am telling you ni ati hiyo shule ilikuwanga na cultures, unspoken rules zenye
Unspoken logic kama wanalia.
ni hii kitu hitaji kuambiwa. Kusoma hiyo uko na option juu kabla umu akam ilikuwa tunaamka 3:50 na mnalala 10. 3:50 hauhitaji kuambiwa uamke. Maboss tu atakuja, wochi ndo alikuwa anakam.
Anagonga tu mavitanda, wewe unajitoa.
Ukiamshwa.
Na unaenda class, hiyo ni manga.
Aya, oli nini?
Fanya hivyo.
Kuna decision ulimake yenye ina affect life yako to date?
Positively na negatively zote ziko. Naweza sema day ya strike high school yetu nikiwa form 3, mi nililalanga na nilikuwa najua kuna strike.
Mtiaji.
Si utiaji.
Lakini ulifanya poa.
Juu wase walikuwa wamesema lazima wachome.
Oh,
Mimi high school nilikuwa nishajiambia chain smoking.
Oh, ilikuwa oh.
Siwezi fanya, heri nichome solo kuliko chain, juu chain smoking is the easiest way kushikwa.
Okay. Oh.
So hiyo naweza sema pia wase kustrike, kuchujwa chuo. Mi mzazi wangu alikuwa ananicall akiniambia, "Ah, ni aje huko kwa nani ama bado hujafikiwa?"
Oh, which means kutochoma ilikusaidia huku pewa G.
Hata juu mzazi tayari alikuwa ashajua at the back of her mind beshte yangu ashachujwa.
Oh, juu hiyo story.
Mi pia ndo nafaa kupigia juu mokoro alikuwa ashaongea na mokoro wa huyo boys.
So kuna decisions ulimake zenye zina affect life yako?
Mi naweza sema hiyo decision ya kudoze. Na kitu ingine yenye ilini impact vibaya ni COVID kukam. COVID ilinikatia mbaya juu mi after COVID sikusomanga, sadly.
Ni decision ulimake?
Eh, ni decision nilisema, ah, man.
Oh, okay. Juu mi hakuna. Mi hakuna.
Mbaya.
Like nime decisions zote nilimake high school zilikuwa for that period peke yake.
Purpose, true.
Like coming forward, like moving forward, like kuja huku mbele ndio kwanza nimekuja kuona vitu zingine ni za kipuzi na sijui ni aje tulikuwa tunatreatiwa hivyo tukiwa high school. But sidhani kuna decision nimemake yenye nilimake hiyo time yenye ina affect life yangu to date.
Ime drag out.
Kwa sababu hata ile time niliamua kusoma, hata hizo marks mingi nilipita C plus and above hazinisaidii leo hii.
Pia mi najaribingi kusema haikunisaidia, but siwezi sema hivyo juu kila kitu yenye nafanya sahii ina align na hiyo masomo.
Oh. Wala bila. Oh, true, true.
But if I was to do work as probably attachment ama internship, alafu niambie nirudi shule, singefanya hii course.
Unajua mtu mwenye ajaenda chuo tu vizuri vizuri venye like wanakuaga, like kuna kuaga tu na ka reasoning fulani unaangalia hivi uko like, eh.
Ndothi.
Ni sawa, ni he's a smart guy, he's nini, lakini tu kuna reasoning fulani ako nayo.
Shule
Hiyo reasoning si unatengeneza networks zinakusaidia hata kama hujasoma.
Hata si grade, si grade pekee, exposure. Exposure, being exposed to people from different cultural backgrounds.
Cultural background. Eh, inasaidia.
Mzee ako na akili.
Hamjanisikiza.
Eh, tumekusikiza.
Nimesema hiyo kusoma haikunisaidia, sijasema kupitia shule haikunisaidia.
Oh, ulipitia shule.
Hiyo kusoma, hiyo kupita shule, kupita hiyo mtihani, hakuna kitu ilinisaidia.
Ilikusaidia. Oh, sema hivyo.
Unaget?
Oh.
Kwa sababu hata vile nilipita hiyo mtihani, uni yenye nilienda walini force kufanya kitu fulani, like waliniambia like, wewe yes umepita na umeingia uni, lakini sasa lazima ufanye hii kitu fulani.
Pita mtihani. Marks yako inasema hii.
Like no change, it's such a fucking ni kazi mob ingine ina involve do yenye haikukua.
Ni kazi mingi.
I agree kabisa.
Una get?
Haya.
So mimi nikiulizwa reasoning ya wase wenye wako seko, like hawa wase tunawafaa tuwape a lot of slack kwa sababu ni watoi ndio wana experiment bado.
True.
Real.
Okay?
True.
So mi ukiniambia ati principal anakuja anawaambia vitu mnang'oa ati kwa sababu hiyo ndio culture yenu, like of course he knows better.
True.
This guy knows better in terms of experience. Principal ndo akuwa principal atokagi kuwa TP anaingia principal. That guy has been a common teacher, he has been a deputy principal and now has been promoted to being a principal.
Yeah. Yeah.
You understand? So umse, he knows better. He understands that journey even better than you. Yes, he might be no maana alibadilishwa kwa sababu they want something different.
Mwenye alikuwa hapo mbele yako anaona.
That's why we even change presidents over time. Kwa sababu pia mmoja, like hakuna monopoly ya hizo ideas na monopoly.
Uliza Uganda.
Yeah.
Una get ni like I understand the frustration, but I think ukiwa shule, ukiwa when you not come of age, and that's why you guys are not supposed to vote when you're in high school, you're not supposed to drink, you're not supposed to have sex. Kwa sababu unafanya vitu out of emotion at that time.
True, true.
Hakuna kitu, hakuna ujanja tulikuwa nayo. Sitting here today looking back na vitu tulikuwa tunafanya, it was bullshit. Hakuna ujanja tulikuwa nayo hata kidogo.
Ilikuwa tu na live the moment. Na ulikuwa mjanja for that moment.
Una live the moment na ni trend.
True.
Una get? Juu tell me why nilikuwa navaa jezi 4 ndani nikauze shule. Ni nini sasa nilikuwa na do hapo?
Ebu we mtoi wako akachoma system sahi upigiwe simu. Eh, ni aje Manase, sisi shule God forbid.
God forbid children.
Mtu wako akachoma chuo, unaweza do nini? Unaweza mwambia, "Hey, because it was for that moment, sikupenda kwako, wewe ni mtu una make rational decision." Unaweza msamea, unaweza do nini? What would be your first reaction? Ndio huyo amesimama hapa mbele yako.
So funny thing ni na sitasema I would never have a kid to begin with, but if mtoi wako ameletwa, tumeitwa mi na wewe tumwende, naweza taka sana kujua exactly what is the root problem ama issue iko wapi.
Okay. Vitu.
So unacheki umeingiza reasoning. Oh, yes, ni mtoi, yes, lakini you want the logic.
Sijauliza mtoi, sijauliza mtoi. Mimi siulizi mtoi, nasema nataka kujua nini exactly ina happen, because anybody of any age under stress, mtu atafanya kitu.
Umole.
But what are you stressing over?
Ata crack.
Kutopewa mkate?
Kupewa githeri.
Are there better ways of addressing an issue?
Addressing the yeah.
Do you have access to your parent to kumpigia umwambie ni aje kuna kitu fulani ina happen? Why are you not doing that? How many people, before you get to the principal, hiyo hierarchy ulikuwa unasema, how many people are there, si ndio? Kuna class rep, kuna prefect, kuna mse wa nini wa dom, kuna wa DH, kuna class teacher, like kuna hierarchy, like you can, ni kama tu saa hii tukianza kuchoma choma vitu hapa ati juu sasa ati kuna ngori, what are we solving?
Kuna wasi wengi.
Si hiyo ndo tunafanya kama nchi.
No, that's not what we are doing. Protests zinakuanga peaceful. It's only that sometimes watu wanachoma choma, but it doesn't make sense.
Hawa watoi mi na
What do we mean? What does burning down the parliament help the situation?
It doesn't help.
It doesn't help. Ndio nasema badala ya kupeleka hawa, like ni utake kujua exactly what is the problem, nini nasumbua hawa watoi.
But unacheki ni monkey see monkey do. Kama nyi mmezoea mkiwa na issue mna demonstrate, si pia wao watakopi tu hivyo.
Oh, I agree.
But
Oh, okay, pia that one, that can be
ina make sense, but to an extent where
unachoma watu wengine.
bro, naweza taka siku moja, like I think responsibilities sangine zushape thinking ya msee.
Sasa.
Yeah.
Juu mi kaa saa hii nikifikiria mtoi wangu mwenye ako form 4 saa hii akichoma vitu, cost ya kumrudisha hiyo shule na sijamaliza fee, hiyo ndo kitu sasa inanikula kichwa. Niko like, "Baba, mbona huku nipigia simu?"
Bana.
Like hata irunge pachuo nilete babduaya. Like kuna njia, kuna njaro mob sana za kufanya, but wezi niambia mmechoma chuo juu mmeambiwa msilimishe trao.
Wewe unaweza fanya nini, bro?
Ama ina make sense?
Ina make sense. Wewe unaweza fanya nini?
High school.
Mtoi amekuja sasa, ndio huyu amekuja, amekaa kutoka home shule. Umepigiwa simu ambapo mtoto wako amechoma shule.
Funny thing, usikia DCS patana naye.
Kwa nini?
Sio mtu hii naenda kumwona cell.
Okay. Sawa, so utadu nini? What was
Kitu ya kwanza mi ni kutafuta lawyer. Hiyo na Lazima.
Umtoe. Au ukishamtoa unaweza kuwa na empathy ama unaweza mvuruga vibaya sana.
Bail nini? Well, labda heat of the moment ile ukimuona, you don't know how you can react.
It's a good one.
But unafaa tu mkalishe after hapo ajua amefanya makosa. Hiyo sa kujua kaa ni root cause ni gani. Unaweza pata hata labda ni enta walinyimwa kitu tu ya upuzi.
Mazee.
Juu si tushaharibu vitu juu ya enta, that's true. Aha.
Ujue tu root cause kwanza. Ukifanya hivyo utakuwa tu mbele.
Utakuwa uko mbele.
Yeah.
Root cause kwanza. Mnasema si kiboko. Juu sasa pia hiyo ingine hiyo ni umang'aa bana. Yaani cheki cheki, tukue honest.
Tumesema root cause.
Tukue honest. Umsee ataenda ingizwe inaitagwa aje? Juvie, si ndo?
Juvenile.
Juvie kwanza apigwe magadi. Juvie apigwe magadi like
Apigwe?
Magoti ishindwe kazi.
Oh, zinaitwa magadi.
wanakupeanga chumvi na haribu magadi, si ndo? Uko hivyo
Chumvi inaharibu magoti.
ni chumvi ingine konk inaharibu calcium ndani.
Inaitwa syrup.
What are you guys talking about? Unajua
Ni
He.
mimi ni mimi sijaifika huko ama rada.
kama vile zi
Ni kitu iko ama ni kupigwa? Like, is it a metaphor?
high school si mlikuwa mmewekewa mafuta ya taa. Same thing.
Juvenile mnaekewanga?
Hiyo syrup inapunguza roslo, hizo mambo.
Hadi juvenile prisons
Huko huko kwa juvenile.
Jealous, hizo zote.
Walai, sijajua.
in total.
Mnaekewa ndio mkwe weak. Mshikwe na arthritis.
Mpunguze
Usi rebel. Unacheki?
Okay, that's
But
usikuwe na kutu.
true.
unacheki
Walai. Hadi njuanga iwezi simama ukiwa.
Sio syrup. Hiyo si hivyo, si watu wanasimamisha.
hiyo juvie atapatana na ma hardcore criminals na yeye si hardcore criminal hivyo, si ndo? So wache kwanza basi ni kupiga ni kuonyeshe vile mambo inaendelea, and then sasa tuanze kuongea.
Ndio ulimwengu ikufunze.
And then sasa tuanze kuongea tujue nini shida yako, juu pia inaonekana nimeraise mang'aa. Nimeraise mang'aa. Unachukua moto hivi uchome.
Bana.
Like what I was telling you, bro, eh? Umsesi ati ni fala. A 16 year old. A 16 year old usi fala. Actually a 13 year old kuendelea. Usi fala.
Si fala.
Kama uko willing kumsikiza, sisemi kiboko ndo the direction kila time. Msee akishapita 13, the more unampiga the more unafanya kwa kichwa ngumu.
Okay.
Anza kumuongelesha, anza kusikiza mambo yake.
Okay.
And then act amicably. Yani okay, by the reasoning yako hai make sense, sifanyi. Hii ingine nita compromise ili ujue pia unasikikanga.
Sawa, tukimalizia. For me inaweza, having that I'm a parent, unaona venye amesema heat of the moment. Mtu huyu anakujaga amefanya kitu, mkono wako uko ina shake. Like unakuwaga ni napiga huyu mtu hii bare anguke huko chini. Juu hii kitu yenye amefanya ni ya ujinga. So na imagine mtu huyu amechoma shule na hata fee sijamaliza. Fee, kulipa fee tu ndugu, mi saa hii ningekuwa na PS5 kwa keja nimetulia polite.
Bana.
Niko na kagolf kangu huko nje.
Maze, Demio.
Nimeamua jo. Nikigolf VW walai.
Walai. Okay.
Juu nikilipa karibu 60,000 kila term. From form 1 hadi form 4 ama from ukwe primary hadi mali umefika. Hiyo ndio ningekuwa nimefanya kitu ya maana. Nimeamua nikupee, shika hii pesa yote uende usome ndio ujisaidie.
Ujijenge.
Umeamua kuchoma shule yenye hata babako hawezi jenga hiyo dom ikiwa hivyo bila hata kuweka cubes. Ikiwa tu ni kihall hivyo.
Skeleton, skeleton. Hata
Iko
Siwezi jenga.
hall umeenda mbali, skeleton.
hivyo hola haiwezi.
Skeleton tu siwezi. Unachoma. Bro, unaweza mada. Unaweza sikia tu umempiga mandondi. Yeah? But at the same time haita solve anything. Yeah.
Kweli.
So mi kitu naweza sema ni wazazi, ndamalizia tu hivi, wazazi tujaribu sana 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 kubonga na watu hii. Kama ushai notice, mtu mwenye anabonga na mzazi wake sana, unapata go mtu ako very easy na mamake, atamwambia mom, tomorrow we are going to do strike and because of ABCD, what should we do? Unaona, hata afadhali ya snitch, but ana snitch kwa mamake akijua hivyo ndo tumezoea.
Yeah, tumezoea.
Ushawasikiaga mdema anasema, guy, me imagine my first boyfriend, I told my mom and my mom was very okay with it. Ama my dad, I talked to my dad, my dad advised me. Unaona? Ni rare sasa ndo tunajifunza kukua na hizo juu kuna kitu mtu anaweza kuambia ndo unataka tu kuwa cool dad, usimpige, unamwambia it's okay baba, don't do that again. Unaona? Come let's talk. Unaanza kujifanya lakini ndani uko like ingekuwa mimi babangu angekuwa alinitupa kwangu.
Lakini tuseme ukweli, hiyo story ya kubonga ni juu wazazi wetu unaweza sema pia wako wamesoma. Hiyo exposure ya masomo venye tu tumesema masomo inapunguza ujinga.
Si masomo per se, juu wazazi wetu wengi walisoma.
But inachangia.
Wengi ni venye walilelewa na wazazi wao. Wazazi wao waliwalea wakiwa tough.
But sasa si education ndio inakuja ku bridge your gap.
Mi
Pia hiyo.
Yeah.
ushukuru wazazi wangu sana. Cause I say they have different approaches. Nacheki kiboko haeki chini, lakini utasikizwa.
Of course, kiboko lazima ikue.
And then I came to realize sasa as an adult, time sasa niko more rational. Na realize, cheki, unajua huu ni mara yake ya kwanza kuwa mzazi pia.
True.
Yake kupiga ni juu pia alikuwa anapigwa. Na mimi nikiweza decide sitakuwa napiga wangu, that will be on me. Nitafute approach nyingine, cause kuna hii tabia ya kubreak mtoi. Yaani una break spirit yake na kiboko. Hiyo ni mbaya, hiyo ilikuwa inatumika slavery bana. Ukiweza decide tu umse,
Huo ni mamangu uambie hivyo. Si siku moja nimlete pod mwambie mom it was slavery.
hiyo ni slavery. Chukua mtoi, tembea naye.
Anafanya hivi ndakutwanga. Haya, tupige last shot yako. You as a parent right now having that, of course you know force kwa parent. Hii story yote yenye inafanyika, unaweza ambia nini wazazi ama unaweza ambia nini ma student ya unafikiria itawasaidia in the long run?
Mi sahii venye education ya hii nchi inaendelea, homeschooling inakaa the best option.
Oh, okay. Nice.
Yeah, juu na feel hata walimu venye wanafunza, venye tu tulisema wa previous episodes, walimu wanaingia kwa course juu hiyo financial stability yako sure, nikishapewa TSC number niko sawa.
Niko best.
So naweza ambia wazazi, kama una consider homeschooling, uko na hiyo uwezo, usifikirie mbali. Na pia kama uko na hiyo uwezo ya mtoto aende a school that's pengine iko na grouping ya kama ni msee wa futa anacheza futa all through, anasoma like 2-3 hours a day, kitu kaa hiyo, something that's suitable kwa mtu hii.
Usihesitate juu hii dunia sahii hata nashangaa watu hii hawajui mamethali bana. Kwani hawaandiki inshas na composition kubuild their thinking pia? Juu pia insha and composition was more than just writing ati juu ni languages. Ilikuwa ina build your thinking, kujiexpress. Juu kutumia methali hiyo ni kaa pia kujiexpress directly na pia indirectly.
Ni metaphor.
Directly true.
Yeah.
True. I agree.
So naweza sema hivyo tu kwa wazazi wenye wako troubled.
Okay. Nice. Nice homeschooling.
Hiyo homeschooling, mi niko na swali though. Considering society yetu vile inakaa sahii, wasee wako socially stunted, will it help or will it make things worse?
Well, watu wanasaidika.
Already wasee huku hivi tulisoma na wao, unapata class iko na wasee chwani, but hawa wasee wako socially stunted. Kumkalisha home, does it help?
Naweza sema inasaidia manake si watoto wa Ekodido wako vizuri.
Okay.
Personally nina feel wanajiexpress vizuri kushinda wase wako shule za maana. Naweza sema hivyo.
Amedara pages za Bible.
Well,
Oh, yes. Oh, by the way ni ya Juliani, si ya Ikodida.
Hiyo ni Ekodida. Ekodida alikuwa na Starmer.
Ikodida mimba gani? Una step.
Niko na niko na niko niko na niko na.
Cheki. Cheki. Homeschooling inaweza kuwa idea poa sana. But na ile place unafanya job sasa unaweza homeschool mtoi?
Mi sasa wenye wana manage wako na doubt juu hawaoni mabeshte wao wakifanya.
Unaweza manage? Ninauliza wewe sasa hivi vile una work na scheduling yako na nini, unaweza homeschool mtoi vizuri? Unaweza manage?
Well, homeschooling sinaweza tafuta trainer ama unasema matters kulipa and everything.
Hapana, si time yako.
Time. Kuna time inafaa.
Ama unamlipia tutor?
Homeschooling, is it necessarily mimi lazima ni tutor.
Unamlipia tutor? Tutor, okay.
Yeah.
Na utamuafford na vile huko.
Yeah.
Okay.
Tuseme if circumstances change as per now. Yeah.
No, nice.
Okay.
But my
Vosti, we sahi juu uko na wakidi, unaweza manage kuwalipia tutor wakae mtaa?
Homeschooling. Neza I think neza penda because hata the amount yenye nalipa shule saa hii inaweza get a tutor na afanye ma online classes na vitu kama hizo. Na by the way, I can explore that area. It's only that the
Aspect.
social aspect haikubali kwa sababu itafanya watu wakuwe na withdrawal. Akikuwa kwa hiyo environment yenye ako na watu wengine, pia anapata aspect ya kukuwa na in a community, upbringing and whatnot. Hajikakun, haanzi kukuwa na asteroids sijui na nini, unaona? Anajua hii huyu msee feelings.
but sasa bado wako hivyo na wana go through the same education system.
I agree. Yeah, I've seen it. I've seen homeschooling inafanyika. I have clients wenye wanafanya homeschooling wenye nawapelekea ma laptops and whatnot, yeah. Now those kids are very smart. Very smart. Hata ukiangalia the way they study, but at the same time wanakuwaga na a different kuna pros, pro ni like they are very good. Pro sana. Like how to they are very smart. Hata the way they resonate venye wanaongea, venye wanafanya nini, but on the other flip side, huo mtoi akikusalimia like unaonanga amekaa peke yake, amekaa tu pale kwa kona.
Rich children wako hivyo.
Hadi inaweza
Like,
Funny thing, watu wa rich wenye wako kwa shule wana behave hivyo.
fanya mse hadi inaweza build
but wanakujanga tu wana outgrow.
Zi, haina formula, haina formula.
inaweza build character ingine narcissistic sana.
But hebu tutaongelelea hiyo story ya homeschooling as a topic.
Tulete msee amepiga hiyo kitu eh.
Mse amefanya homeschooling na pia nitaleta mwalimu juu time is running.
Yeah.
I'll bring in a parent, yeah. Wewe as mse mwenye unasema mimi I don't want to get kids, yeah.
Yeah.
But at the same time unaangalia we sasa wewe huwezi tuambia kitu for now, sawa? Juu nashindwa
Ama una
Walai mi siwezi ambiwa hivyo.
utaadvise watoi ama utaadvise,
Unajua tutasemanga sisi experts, but ni ile tu unakaa tu
neutral
but wewe
unaona.
ina matter.
unaona nini inaweza work poa?
Yeah.
Mi naonanga tu ni hapana.
Chapo watoi. Oh.
We leo usiweke kiboko mbali.
Chini, lazima
Unaona, kwa sababu I think vitu zingine hata Biblia husema vitu zingine zinahitajiki kupigwa ina.
Spare the rod.
Ya, Biblia inasema kuna vitu za kuombea na kuna vitu za kupatana nazo kwa mkono.
videvu bana
But naonanga mtoto mleavyo kweli ndivyo akuavyo.
kweli.
Una get like values zako pia, kama uko na values fiti.
Hata mi najua moja. Mkunje sura ya samaki beach. And then is
So like vile values una instill mtoi akiwa mdogo. Teach your children the ways of the Lord, and when they grow up they shall never leave them.
Amen.
Biblia.
Biblia inasema.
Be soul.
Biblia inasema.
Na huyu msee leo nimemwona na suti na bado tunakosoa Bible.
Na Biblia husema.
Mungu wangu, niko wapi?
So I think ni vitu ni values una instill mtoi akiwa mdogo, kwa sababu for example, let me give you a very good example.
True. Yeah.
Mi nikiwa mtoi, kuna vitu zenye guka yangu alikuwa na insist tufanye. Okay, for example, kwa hiyo homestead during our tenure as grandchildren, you must know how to read and write Gikuyu. Alright?
Oh, nice.
So everyone was given a vernacular Bible.
Yeah.
Na ulikuwa unaendanga unamsomea verse ya Bible every night ama ile time anakuita, like lazima ujue that aspect, okay?
Okay.
Like mimi kama kijana nilikuwa nimeambiwa kondoo akifika at this time mkia yake ukatwa na inakatangwa 6 jioni, inakatwa 6 na unachoma na mnakula na the other uncircumcised boys hapo.
Kugeima. Uncircumcised boys.
Amchaimada.
Hapana, simu kondoo mkia yake ukatwa ikifika time fulani.
Mmeikata mnaidishi tunakula hivi.
Inaitwa Gekarango.
Unaona? Haya, kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi.
Mbuzi.
Like nilikuwa naambia Aida before we started that ukinipea mbuzi tu hapa hivi tuifunge, mimi ndaichinja yote, ndaikatakata vizuri. Hizo ni vitu nilifunzwa nikiwa mchanga. And other skills, okay? Na values pia.
Yeah.
Values zingine, kuna time ilikuwa inafika una veer off, but every time you remember ulikuwa umeambiwa kitu ya mtu mwingine ukipata mahali unaiacha mahali iko, kwa sababu kuchukua bila ruhusa ni kuiba, unaona?
Hiyo ni wizi.
Kuiba, true.
Confidence na kujuanga kujiexpress.
Yeah.
Now when you feel uneasy about something, then this is the right channel, this is someone you should talk to.
Yeah.
Always feel safe, ukiwa na umse fulani. I think hizo ni vitu nimebeba tangu nikuwe mchanga. But tusiblame watoi sana, because remember pia sasa ile age yenye hao watu wenye wako shule wako wamegrowia ni ile time yenye mother na buda hufanyaga kazi, hakuna mtu anakuwaga hapo.
So
Mtu hii ni ameachiwa mboch. Like ni kuna kakitu tu kana hata hapo, kuna ka disconnect fulani kako hapo, na ako ndo tunakaona saa hii na kana lead to deaths and destruction of property.
yeah. Ka disconnect. Amazing.
So msipate watoto, na mkipata watoto mkue hapo na muwafundishe zile muwafundishe maadili.
Tutapata zako.
Very.
Tutapata hadi wako.
Please. Kwanza Vosti na Drew washanisort.
Ndio kitu yenye na happen bana, usitie shaka na pesa wengine ngapi?
Vosti ashatangulia hata zangu.
Wengi sana. Lakini si sana, acha tupate do.
Yeah.
Tumalizie buda. Juma saa zimesonga sana.
Aha.
Oh, unaambiaje wazazi? Na pia wewe ukikuwa mzazi ungetakaje watu hiyo behave aje? 2 minutes.
Personally natakanga watoi for one reason.
1 minute.
Okay, ni for two reasons. Ni a form of legacy unaacha.
Okay.
Huyu msee, they should be at least many versions of you. Like kama you're a rotten character, ujue pia watoi wako, they won't fall far from the tree.
Hey.
So
Mungu wangu.
itakuchallenge ujaribu kuwa better human being, uraise society vile unafikirianga inafaa kuwa.
Yeah.
Au watoi, I just wacha wakuwe watoi, wacha wajibambe, wacha wafanye ufala yao, but hopefully tutaweza kuwa shield from hizi issues zote zenye sisi hazitufurahishi.
Yeah.
Usirudie makosa the same ulikuwa unaona mzazi wako akifanya. Hiyo ndo the best unaweza fanya. After all, ni mara yetu ya kwanza tunaishi. So tupeane grace. Tujaribu tu watoi, kama hivyo umeamua kupata watoi, be present, usiende maziwa.
True.
So yeah.
Nice, very nice. Amazing. Unacheki venye maGen Z wana grow wakiwa wana like they're embracing good values kwa watu wao, which is inanipea hope. Unaona? Mi kama mzee. Like in the near future watu watakuwa staanza kupata watu wanatembea uchi ati wamesagu, unaona?
Yeah.
And I'm happy to have this discussion.
Yeah.
So tukimalizia tunaambia wasee usikuwe mwizi wa content. Yeah?
Bana.
Please tell a friend to tell a friend, subscribe, like na pia ushare. Yeah? I think ingine ndaongea kwa ile show ingine about a call nilipata leo because time imeisha.
Okay. Okay.
But kama unataka kujua hiyo call ilikuwa all about nini, hebu ingia kwa hiyo show ingine. Ni hatari sana by the way.
Episode next.
Bas. Huo chali yako mwenye hapendi ball atakuibia backless drera yako.
Peace.
Shots, I hear shots, I hear shots.
We peace, peace. Peace, peace. Maliza kitu, maliza out.
Out.
Ataenda kuibia backless dera.